Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Yes, karibu tuzungumze na Kevo Last Born wa Young Africa. Tunaongea kuongea naye hapa leo ikiwa ni tarehe 7 ndani ya mwezi wa 9 ni Young Z. Hili ni tawi jipya la vijana wa Young Africa. Wanakutana huku Utamu Beach kwa ajili ya kuja kufanya uzinduzi wa kwanza, uzinduzi mkubwa ambao ni burudani tu ambao zinaendelea hapa. Lakini nimekutana na kijana na nikimwangalia hapa ni Young Z tu. Huyu sitaki kuwa na maswali mengi kwamba ni Young Z ama sio Young Z, lakini Last Born bwana yeye ni Young Z. Mimi naitwa Kaina, tukazungumze naye, lakini PMBet wanaendelea kutupa nguvu ndani ya PMTV. Endelea sasa kujiunga kwa mazuri zaidi ambayo yanaendelea huko. Nenda sasa ukabashiri kupitia pmbet.co.tz. Lakini kwako ambayo unatumia simu ndogo, hujachelewa kuyapata mazuri yanayoendelea huko. Nenda ukajiunge kupitia nyota 149 nyota 23 alama ya leli. Uzuri ni PMBet, shinda kila siku. Karibu tuzungumze na Kevo Last Born Young Z.
Young Z.
Ilikuwa lazima kuitaja hiyo.
Ya, Young Z ndo tukio pekee ambalo limetukutanisha hapa jioni ya leo. Kuna jioni ya leo na jioni ya leo.
Jioni ya leo.
Ya, hiyo ndo ya mwisho sasa, ndo ya kwetu hapa leo.
Hiyo jioni ya leo.
Sasa hapa ni party after party. Yaani hapa mpaka asubuhi. Kama una nguvu Kaina, utaomba po ukalale, utarudi, utatukuta.
Mimi sijaomba ruhusa.
Na nakwambia tu mkasa ambao tutaufanya leo usiku wa leo. Yaani haijawahi kutokea.
Siniambie.
Sasa kuna timu ambayo ushaona ina tawi la Young Z. Timu gani ushaona inafanya mambo kama haya? Wenzetu tunawajua pati zao wameandamana, wameenda TFF. Wametoka TFF wameandamana, wanataka sijui watu wakatwe pointi.
Mambo kama haya hakuna.
Mambo kama haya huwezi ukayapata sehemu yoyote zaidi ya Yanga Afrika. Nadhani ndo klabu pekee ambayo inajua kutukonga nyoyo zetu. Just assume kuna mashabiki wa Makolo wamekuja, wewe hujawaona kina Mchome kule?
Hapa hapa. Mimi nimeshangaa huyu Mchome naye anahusika nini huku?
Kwenye mstari wa kwenye safari ya mamba siku zote kenge nao wapo.
Wanakuja.
Ndio vikenge vidogo vidogo hivyo vimekuja kwenye shughuli yetu. Lakini kama unavyojua wananchi hatujai kuwa wachoyo kwenye matukio yetu. Wanashiriki, watakula, watakunywa, kama shisha wanavuta nao watavuta shisha. Saizi wako kule wanacheza mdundiko. Hii ndio Yanga Afrika bwana.
Burudani mpaka asubuhi.
Yaani hii ndio Yanga Afrika. Kwenye nembo ya Yanga ukiangalia ni vile tu niko Kiyangzi.
Hujavaa leo. Mimi nashangaa. Kwanza tusiende mbali. Bwana leo umetokelezea. Yaani kiangzina Kevo, kaing'oa wapi ile?
Waonyeshe. Umeiona inavyong'aa?
Naiangalia hapa. Macho yote yanafanya kuniuma. Unajua ndugu yako lens.
Mambo ya Kiyangzi hayo.
Usiniambie.
Kama sio Yangzi huwezi, kama unajua Harmonize ana kimstari chake anasema kitoto cha 2000 ona kilivyo nawiri.
Wewe 2000 wewe.
Sasa kama wewe sijaongea nakwambia sasa kama wewe sio mtoto wa 2000 na hujanawiri, hauwezi ukaelewa hizi pigo za Kiyangzi.
Hawezi. Wewe.
Watoto wa 2000 ndio wanaelewa.
Wanaelewa.
Tutakuja na pati nyingine ya mashangazi. Hii ni pati ya Yangzi.
Yaani inakuwa mishangazi day.
Kuna mishangazi day. Kuna mishangazi day. Kwa hiyo wasubiri siku yao. Unajua hii Yanga inampa kila mtu venye anataka. Kuna siku ya wazee itakuja, kuna siku ya mashangazi itakuja.
Wazee.
Yangzi ndo kama hivyo tuna enjoy. Maisha mengine yanaendelea.
Sawa. Kevo, tuambie namna gani ambavyo mnajisikia kuiona klabu yenu ikiwa katika muundo mzuri ama kipindi kizuri kianzia kwenye uwanjani, ushindi juu ya ushindi. Yaani tunaweza kuona na sasa hivi mkiwa kama mabingwa watetezi, lakini burudani zinazidi kuendelea. Hii inaleta hamasa gani kwenu na kipi ambacho mnakizungumzia juu ya furaha ambayo mnaipata ndani ya klabu yenu Young Africa?
Tunafurahi kwa sababu Yanga inaendelea kuwa kubwa. Yangzi tujakusanyana hapa kuja kula na kuondoka. We talk about business. Tuna transform club kutoka kwenye oral talks kwenda kwenye business form. Waliokuja hapa wanalipa viingilio. Waliokuja kuzindua tawi hapa ni sisi Yangzi. Tawi la Yanga lilizinduliwe, vigezo wawe na wanachama 100 wenye kulipa ada na kutambulika. Sasa wanachama 100 wakilipa ada, ushaipush club. Kwa hiyo sio tu furaha na kujumuika na kwenye mambo kama haya. Tunajumuika with the intent ya kucollect money, na mpira siku hizi ni biashara. Kwa hiyo watu walivyokuja hapa, we talk about business. Wewe ulivyokuja hapa utakula, utawaungisha utamu. Kuna pasenti ambazo Young Africans utazipata. Mtu kupewa kadi yake hapa ufukweni, anaona kuliko nipewe kaburi Jangwani. Young Z ipo, unakuja kupewa hapa utamu kwenye upepo wa bahari. Huko ndo kuitoa klabu kutoka kwenye maneno kwenda kwenye biashara. Kwa hiyo nadhani ukiacha kufarijika hayo mafanikio na timu yangu bado inaendelea kujikwamua zaidi kiuchumi.
Sawa. Tunaona sasa hivi mmekuwa mnajiandaa lakini kimataifa zaidi. Hizi inaelekea nini sasa kuelekea michezo yenu ya mbele ya kimataifa ili furaha iweze kuendelea? Matumaini yapo?
Matumaini hapo ndugu yangu, wewe unahofia wa Ethiopia? Hawa ni wa Ethiopia ambao wanaenda kucheza na Yanga.
Au ndio kisa CBE?
Achana na wale wa Ethiopia ambao wamecheza na Stars. Hawa wa Ethiopia wanaenda kucheza na Yanga.
Wanacheza na timu nyingine balaa, kwa sababu Yanga siku hizi bwana ishavuka hizo level za club level, sasa hizi ni karibu national wise. Sasa wa Ethiopia kama wataondoka na matokeo ya Stars, wakajua ndio watakutana na Yanga vile wamejatimba. Nadhani hii mechi sisi ambayo inatusumbua kidogo, nadhani tusubiri kwenye group stage, zile mechi za group stage au kwenye robo finali kama tutafanikiwa kufuzu inshallah. Hapa kwenye kigenge cha kuvuka, sisi sio Azam FC, sisi sio Namungo, hii ni Yanga. Hatuwezi tukawaza eti preliminary round, first round. Hizo ni round ambazo unamkanyaga mtu kwenye aggregate ya 10, unatafuta maisha mengine huko kwenye group stage.
Sawa, swali kubwa ambalo sasa hivi kuuliza ndugu zangu Young Z wa kina Kevo atakwambia ni furaha juu ya furaha. Ubingwa mfululizo hivi mpaka 2030 iko pale pale, au ishabadilika?
Yaani hii ni back to back classic, nakwambia mpaka 2030. Kiutani utani hivi tunaenda. Msimu juzi nilikwambia tumechukua ubingwa na hatutauachia mpaka 2030, ukabisha. Ukapita msimu juzi yake, umepita msimu huu na huu unaoanza nakwambia tutachukua ubingwa. Wewe uko hapa hapa unashangaa shangaa.
Pia mwapa.
Labda ukimbie hii mic, labda ukimbie uandishi wa habari. Ila utahesabu mbingwa mara 10 mfululizo Young Africans tunauchukua. Hatuoni timu ya kuukaribia huo ubingwa. Timu zenyewe hata kusajili hazijui, zinasajili wachezaji wanakula ban. Zinasajili wachezaji hata washasajiliwa na timu nyingine.
Kagoma tena. Unamuingiza hapa.
Ndio nakwambia sasa huwezi ukashindana na Yanga. Yanga ni kubwa sana. Harmonize hakukosea kusema Yanga hii unaifungaje? Yanga kubwa mno. Kwa hiyo hilo swala la wapinzani kuwaza ubingwa waache kuwaza upumbavu. Ubingwa bado uko Jangwani. Nimeona wameshinda hizi chache chache hapa za rasha rasha, wanaona kama ubingwa tayari. Msimu jana walienda mechi 10 hawajafungwa na wakaukosa ubingwa. Sasa msimu huu mechi 2 tu ndo wanajipa matumaini ya kupata ubingwa. Wanaota sibwe. Yaani tuko kwanza kwenye Young Z.
Ila wewe mechi zao zote umeziangalia.
Tuko kwenye Young Z, naomba stories ziwe za Young Z. Yaani wale watu walivyokuwa na huzuni madunduka unaniletea hapa kwenye Young Z. Leo nishakwambia sichambui.
Kwani wao wenyewe hawana Young Z?
Umeniambia Kevo njoo tupige story, nimekwambia sichambui.
Hawana Young Z.
Na nimekwambia umeniita pale, umeniambia Kevo njoo tupige story PM.
Wana watoto wadogo wadogo na wenyewe.
Hatuchambui, tuko kwenye shughuli ya Young Z. Swala la uchambuzi tukutane viwanjani, tukutane Jangwani. Hapa sichambui, hapa story za Young Z. Kitoto cha 2000 kikipita nacho. Kitoto kikipita nacho.
Hilo ndo swali la mwisho hilo.
Sasa kama kitoto cha 2000 kinapita wewe unaendelea kuniuliza maswali ya kichambuzi, sichambui. Hilo swala la Kagoma endelee kugoma na sisi tumeshagoma.
Kwani mnamtaka mumtaki?
Kwa nini akacheze wapi?
Acheze wapi?
Akacheze wapi?
Kagoma umjue?
Akacheze wapi bwana? Hii Yanga haiwezi akacheza, haiwezi akapata namba Yanga bwana.
Kagoma hapati namba?
Haiwezi akapata Yanga, tusidanganye namba Yanga tusidanganya. Kitoto cha 2000 kimepita. Kitoto cha 2000 kimepita.
Wa moto kuliko Kagoma.
Wewe sijui unataka story gani na mimi bwana. Kitoto cha 2000 kimepita bwana.
Bwana, mimi Kevo tutakutana naye tutazungumza vizuri zaidi, lakini leo ni Young Z wenyewe wanakuambia vijana wanakutana hapa wanazungumza namna gani ambavyo wanaweza kuiunda klabu yao Young Africa. Lakini mazuri zaidi, endelea kusalia ndani ya PMTV kwa taarifa zote ambazo tunaendeleza huko. Mimi naitwa Kaina, picha nzuri kabisa, matukio yote yanakusogezea Director Visa. Utampata hivyo pia kupitia kurasa yake ya Instagram PMTV. Tunapewa nguvu na PMBet. Wanakuambia endelea kujiunga, endelea kuishi kifalme zaidi kupitia Royal Win Plus kwa ajili ya michezo yote ya kasino. Unashinda magari, unashinda pesa kila siku, mkwanja unatoka, lakini ndinga inatoka. Nenda sasa ukajiunge kupitia pmbet.co.tz.